Kwa mara nyingine tena, Rais William Ruto amewasuta wapinzani wake akisema kuwa hawana ajenda zozote mbadala za kuleta maendeleo katika taifa isipokuwa kunena kinyume na kila hatua inayopigwa na serikali yake. Akizungumza huko Emurua Dikirr, kaunti ya Narok, katika siku ya pili ya ziara yake ya maendeleo kaunti ya Narok, Rais alipinga vikali siasa ya kikabila na migawanyiko huku akidai kuwa anapania kuijenga serikali ya umoja na uwiano. Tazama.
Tafadhali turejee upande huu, turudi huu.
Katika siku yake ya pili ya ziara yake ya kimaendeleo katika kaunti ya Narok, Rais William Ruto alijitokeza waziwazi na kuwasuta wapinzani wake, hasa wale wanaodai kuwa serikali yake haijapiga hatua zozote za kimaendeleo, akiwataka wapeane sera mbadala.
Na kama kuna watu hawaoni vile tunafanya, pia watuambie sera yao ni gani kwa barabara, kwa elimu, kwa kuunganisha stima, kwa matibabu. What is their alternative plan? Because we are implementing a plan that unites all the people of Kenya.
Akizungumza huko Emurua Dikirr, rais alieleza kuwa serikali jumuishi imeupa kipaumbele usawa na kuthamini kila mwananchi, huku akiwasihi viongozi kujiepusha na siasa za ukabila na migawanyiko kwa misingi yoyote ile, na badala yake watilie mkazo maendeleo na ujenzi wa taifa.
Nimeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Ndio sababu hiyo nikaunda serikali ya broad based, kuleta wale tuliopiga kura na wao na hata wale hatukupiga kura na wao, tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu.
Na rais hajakuja hapa campaign kwa sababu campaign haijafika. Siku ya campaign itafika, na rais anajua kupiga campaign.
Vilevile Ruto aliwasuta wanaosambaza tetesi mitandaoni kuwa bima mpya ya afya ya jamii maarufu SHA haitoi huduma, huku akidai kuwa hawajui wasemalo, kwani hawajajisajili na bima hiyo wala kutafuta matibabu kupitia mpango huo.
Wale ambao hawajaandikisha, hebu nione kwa mkono. Nyinyi sasa mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Anoge ningo. Sawa sawa? Sikia wewe. Nilikuwa nauliza mahali ingine, mtu akasema ati sijajiandikisha kwa sababu sina pesa. Nani alikuambia ya kujiandikisha inahitaji pesa? Wewe unajiandikisha, sisi ndio tutajua. Tukiangalia mambo yako tunajua wewe unaweza kulipa shilingi 20.
Katika ziara yake hii leo, Rais Ruto alitenga kima cha shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya mradi wa kusambaza umeme, akisema kwamba mpango huo unapania kufaidi familia 15,000. Ruto pia alizindua na kukagua miradi kadhaa katika eneo hilo, akiwahakikishia wananchi kuwa serikali yake itahakikisha inakamilisha miradi iliyoanzishwa.
Tafadhali turejee upande huu, turudi huku.
Elimelek Modori, Runinga ya KU.